VibrationTV, burudani masikioni pako.
Sana siku ambayo imeanza kama hivi nikiwa na Balenciaga pamoja na Shoba Shoba, moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye industry ya muziki wapo kwa Chechenia, lakini ni wasanii ambao mpaka nje wanafahamika. Namaanisha kwamba siku ya jana kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, namaanisha Instagram pamoja na Facebook, nimepitia kwenye ukurasa wa Baba Levo ambaye ni mbunge wa mkoa wa Kigoma. Najua kuna mengi niliyaona kule na nitakuwa na maswali kadhaa ambayo watakwenda kupa majibu wasanii hao wawili ambao wako mbele ya screen yako. Nitakuwa na maswali kama kwa nini, kivipi, ilikuwaje na wamejisikiaje kama hivyo. Tutakuwa sina mambo mengi sana kwenye mic ni GKG Professional Guest kusema nyuma kamera nikiwa na director sehemu moja kati ya director wangu ambaye ni special sana. Hakikisha umesubscribe, kulike na comment ili uwe moja kati ya watu ambao watakuwa wanapata taarifa kila itwayo leo. Habari za asubuhi.
Kama kaa, shukuru Mungu.
Mambo anasema unajisikiaje wewe kama Shoba Balenciaga?
Ya, namshukuru Mungu tu niko poa. Siku ya leo ni siku nzuri kwangu.
Siku leo ni nzuri sana. Au sio bana?
Yeah.
Inakuwaje bro?
Yeah, ududu.
Dudu.
Fresh.
Ukawa.
Eh.
Lakini naona mapigo yako ya leo kidogo ni amazing sana. Umejisikiaje leo?
Yeah, ni vizuri tu, nipo vizuri yani.
Uko vizuri.
Yeah.
Asante sana. Ngoja nianze na Balenciaga. Hivi Balenciaga ni kitu gani ambacho ulifeel? Yaani kitu ambacho ulijihisi kwa sababu pale kuna wamewatagi Vibration Music. Naambia kwamba asante sana Vibration Music, pamoja kuna jina ambalo lilikuwa chini pale umeandikwa BNS, asante sana. Asante ambayo imetoka kwa kiongozi mbunge wa Kigoma mjini ambaye ni Baba Levo. Tunatambua kwamba Baba Levo ni superstar, ni msanii tena ni kiongozi mkuu. Mmejisikiaje baada ya yeye kuwa post?
Ah, niseme hapa ni faraja sana. Tumejisi watu wenye furaha sana. Maana ni kitu ambacho sio rahisi mzee wangu, sio rahisi, kitu ambacho sio rahisi kabisa. Kwa pale ni mheshimiwa mbunge. Kwa ni mbunge Baba Levo kwa aliposti ni cover ambayo tulikuwa pale Shoba Balenciaga akaandika caption yake kwamba asanteni sana wadogo zangu, asanteni sana Vibration, kitu kama hicho. Yeah.
Na vile vile ijapokuwa hili swali litakuwa ni gumu, lakini ningehitaji kupata majibu kutoka kwa sababu wewe ndio niko na wewe hapa pamoja na Shoba Shoba. Kivipi na ilikuwaje hadi ya waposti Vibration Music? Tunatambua wasanii ni wengi sana na watu ni wengi, lakini miongoni mwa watu wengi waliopostiwa nyinyi mmo. Hapa kwetu Chechenia hakuna msanii yeyote ambaye alipostiwa na Baba Levo kwenye ofisi yake ile pale ni ofisi ya mkuu, ofisi ya mbunge wa Kigoma mjini.
Ya, nafikiri yote ambayo alipostiwa pale kuna kitu ambacho akifanya mpaka apostiwe. Maana mimi si msanii naimba.
Yeah.
Sasa kwani hajaposti nyimbo yangu, hajaposti clip ya video ambayo tumefanya na Migjedi? Chanzo kitu ameposti picha ambayo imehusiana na vitu ambavyo vinamuhusu yeye. Kwa pale kifasta fasta nipe tu fact kwamba Baba Levo ametengeneza shule fulani Kigoma, sio ni mbunge Kigoma. Kwa pale ikatakiwa watu wafanye kama blessing, kitu kuchangiza vitu mbalimbali kwenye shule nini. Kwa kuna wapo kina Diamond wamechangiza pale madawati, Chui, kina Chino, Raivu nani, Mbosso, Mario. Kwa Vibration pia tumejipiga piga, ijapokuwa tupo mbali, tupo kijijini, kambini Nyarugusu. Tumejipiga, tupo maskini kweli sana, tumejipiga kwa sababu tuna mtu ambaye tunamkubali sana Baba Levo. Ni mbunge, tunamkubali, tunampenda sana. Kwa tukatoa hata kile ambacho tuko nacho, tukambless, yeah, tukamsupport madawati kidogo, kitu kama hicho. Ndio ikatakiwa sasa akachukua zile clip, maana tumesupport wadogo zangu, asanteni sana. Kwa kama vile yani.
Yani kama hivyo. Lakini unadai kwamba hajaposti wimbo wenu, lakini mimi nilipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliwaposti cover ambayo mpo nyinyi wawili na Maisha Vibration Music, na kwenye dawati pameandikwa kabisa Vibration Music asanteni, na kila dawati ilikuwa imeandikwa, akiandika jina anamalizia na asanteni, na alikuwa ameposti na nyimbo yenu ya Supu. Unasema kwamba hajaposti nyimbo, sijui kama hiyo clip ulifuatia vizuri.
Ya, nimesema kwamba hajaposti clip ambayo ni ya video. Sio vizuri. Kwa pale sina wasanii, hawezi kuposti picha afa kwa kuweka kitu cha usanii. Lazima aweke na nyimbo pale. Ile kama wadogo wanafanya hivi. Kwa akaposti picha afa akatia na supu pale, maana ni ngoma ambayo imeelewa.
Vile vile Supu haijatoka video, ile ilikuwa ni audio, na Supu mpaka leo haijatoka video, bado ni audio. Kwa hiyo angeweka video ambayo haipo.
Ah, si video ni nyingi mzee wangu. So mpaka supu kuna ile video. Stasha video ipo pale. TikTok video ipo pale. Kwa pale imebidi tu ile nani ndio nini? Ibidi tuweke supu pale maana ni kitu ambacho kimemfeel. Akatia supu pale kwa katia na nini na cover pale kitu kaenda. Yeah man.
Ngoja nimrudie Shoba. Ya ndugu yangu Shoba, na wewe una neno gani ambalo unaweza ukaliongea Ambalo linaweza kuwa ni kama vile la kumjibu Baba Levo kwa shukurani alizozitoa kwenu.
Ya, mimi ningesema tu kwanza asante sana, asante kwa mbunge. Kwa tumeshukuru, unajua kutuposti sisi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kwetu. Lakini najua kama kuna watu ambao wanamfuatilia Baba Levo, kuna watu wametuona pia kama Diamond pia na ametuona. I think nashukuru tu sana, nashukuru sana. Aendelee kuona moyo kama huo. Fresh.
Vipi kwa upande wa Shoba Shoba, ikitokea umepata nafasi ya kukutana na Baba Levo kwa hiki alichokufanyia, wewe utamfanyia kitu gani?
Ya kikubwa tu ni maombi, kwa maana sijui ila lazima nimfanyie kitu kikubwa.
Kama kipi?
Akiniambia dogo nataka uniimbie ngoma bro, naandika bro. Naandika ngoma kabisa. Yaani akisikia anasema dogo ameimba. Yeah.
Ya vile vile nikirudi kwenye upande wa Baba Levo, alikuwa ameposti baadhi ya wasanii ambao ni wa Tanzania, sio Wakongomani na wala sio wakimbizi, ikiwemo Diamond Platnumz, Nandy, Chino, D-Voice na wengine wengi. Lakini kwa hapo Kuchecheni ilikuwa ni Vibration Music tu, haijatokea timu nyingine. Ni Vibration Music ambayo inabebwa na Shoba pamoja na Balenciaga tu, hakuna watu wengine. Hiki kitu kwako wewe Shoba ulikipokeaje na ulijisikiaje baada ya kuona msanii kama Baba Levo, kiongozi kama Baba Levo, mbunge ya wa mkoa wa Kigoma mjini amekuposti, ulijisikiaje na una neno gani la kumwambia?
Ya, nafikiri sababu ambayo inasababisha atuposti ni kufuatana na kitu ambacho tumekifanya kwake, na hapa kambini nafikiri ni sisi ndio tumekifanya. Like huko mambele ni kina Diamond, kina Mario, kina Juma Jux. Kwa mimi niseme tu shukrani sana kwake, cause shukrani, naendelee kuwa na moyo kama huo, kama ya nafikiri ni kitu kikubwa, nafikiri ile shule itakuwa ni shule nzuri. Yeah, aendelee kuwa na moyo kama huo basi.
Ya, nikirudi nyuma kidogo, Vibration Music mliwahi kupostiwa na Crown Media, haikuishia hapo. Mkazungumzia hadi kwenye baadhi ya interview ambazo Nyagomeni alikuwepo, mliulizwa na mlizungumziwa nyinyi kama Vibration Music. Kile kitu nyinyi mnakipokeaje na leo tena mnazungumziwa? Na sio hapa tu, mtaendelea kuzungumziwa kwa sababu mmepostiwa na mbunge. Kwa hiyo lazima kuna watu watataka kujua nyinyi ni wakina nani. Pengine mna neno lolote ambalo mnaweza kutuambia kuhusiana na hizi njia zote hizi kona kona ambazo zilitokea, hizi kashikashi nini, maneno mengi ambayo yanatoka kwenye media, maneno mengi ambayo yanatoka kwa watu ambao hawataki, maneno mengi ambayo yanatoka kwa mashabiki zenu. Neno moja ambalo unaweza kuwaambia ambalo litakuwa linamaanisha kitu fulani kutoka kwako.
Ya, najua media kubwa zinatuzungumzia kufuatana na kitu ambacho kipo. Nafikiri Crown Media ilikuwa na mazungumzo yao na Nyagomeni. Na nafikiri Baba Levo ametupost kufuatana na mazingira ya kwetu. Yaani kila kitu, kila media inafanya kufuatana na mazingira iliyopo. Kwa nafikiri kikubwa Crown Media iliona kazi yetu na inaona juhudi yetu. Nafikiri Baba Levo naye ametuona. Kwa ndio hivyo. Yeah.
Ya, na mna plan kufanya kitu gani bwana Balenciaga baada ya hiki ambacho mmekifanya ambacho kimewafanya mpaka muda huu hapa watu tunawaangalia kwa jicho lingine Vibration Music?
Sisi tunajua kazi yetu ni muziki mzee. Kwa hiyo right now Baba Levo ametuposti. Asanteni sana wadogo zangu Vibration. Kwa sisi kazi ni zile zile. Maybe inaweza katokea tukafanya kazi nyingine akazidi kutupush kama hivi, maana alivyotupost atupush sana mzee wangu. Maana hapa na matumaini hata ukiachia video ya supu inaweza kaenda sana kufuatana na Baba Levo alivyogusa pale kwenye channel yake. Maana sio mtu rahisi sana huyo jamaa. Ni mtu mkubwa sana, mheshimiwa mbunge, ni mbunge mzee. Kwa hiyo ametupush sana kwenye channel zote za Vibration. Hata zangu mimi za Balenciaga Black Genius popote pale amepush mzee. Kwa hiyo na matumaini kuwa support yake ambayo afanya pale, tukiupload hata video yote ambayo tuta-upload kwenye channel yetu, hata audio, na nahisi tutaenda sana, itaenda. Yeah.
Ya, nikirudi nyuma, mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi Baba Levo aliwahi kuwahitaji kwenye mambo fulani ni Nyagomeni. Hajawahi kutokea akawahitaji Vibration Music. Na narudi nyuma kipindi cha anapiga kampeni ya kugombea ubunge Kigoma mjini. Alimhitaji Nyagomeni kwenye performance zake za kupiga kampeni kwenye mkoani Kigoma. Lakini Nyagomeni alikumbwa na msiba, ikatokea namna moja ama nyingine kufika kwenye hiyo. Na haikuishia hapo, kwenye show ambayo ilikuwa Kigoma, na Baba Levo alimhitaji tena Nyagomeni aende akaperform. Lakini leo tumeona kitu kingine cha tofauti na hayo yote. Tofauti na hayo yote kwenye madawati, na maanisha shule ambayo alikuwa ameiandaa pamoja na ofisi ya mbunge wa nchi. Yaani ofisi yake ya mbunge.
Wa hapo Kigoma mjini amewashirikisha Vibration Music na Vibration Music walikuwa naye bumper to bumper kwenye mambo yake yote. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho alikiona kwa Vibration Music? Kwa sababu sio rahisi, hata kama angekuwa ni mtu mwingine ametoa msaada na kupostiwa ambaye hana jina, sidhani kama angepostiwa. Lakini kwa sababu Vibration Music ni wasanii na mlitoa msaada mmepostiwa. Yaani iko vipi yani? Nyinyi kwa nyinyi kwanza mmejisikiaje kuona kwamba nyinyi mpo peke yenu? Yaani ni kama vile ni kitu ambacho ni tofauti na wasanii wengine wote.
Ndio maana nasema sana mimi sitochoka kumshukuru blaza. Sitochoka, nikachoka si watu sijui nikose kumshukuru blaza nani Baba Levo. Tamshukuru sana maana ni kitu ambacho amefanya kitu kikubwa sana. Anaweza kuwa ni mtu ambaye anaweza kumsupport hivyo, sijui madawati, akashindwa kupostiwa, akashindwa kuambia eti shukrani. Kwa hiyo sisi tumefanya hivyo kwa moyo mkunjufu. Tumesupport blaza, maana mtu ambaye tunakubali sana, tunampenda sana, mbunge wetu. Kwa hiyo tumemsupport akatupush naye pia kwa kusema kwamba maana si underground sana. Sio kwamba eti ampush Diamond. Diamond alimpush yeye hajampush. Wale familia. Kwa hiyo pale wapo level, wewe unaelewa. Maana ambao wamekaa pale wote wale tofauti na Vibration, wote wale wana jina. Wana jina, wote wana jina. Kwa hiyo alivyochukua Vibration na pia ametupush sana sana, ametupush Vibration. Asante sana ndugu zangu. Kwa hiyo kikubwa tu niseme mimi siwezi nikachoka kumshukuru blaza. Kitu kama hicho mzee wangu.
Nje na hayo matukio ambayo niliyataja hapo, ni matukio gani mengine ambayo Vibration washawahi kuzungumzika tofauti na haya mengine? Na ni matukio gani ambayo mnatarajia kuzungumzika tofauti na hili ambalo liko mezani?
Sisi cha kwanza sio tuna malengo kufika mbali. Sio malengo hapa tu, maana ukisikia hii level tumezungumzia pale tunalenga mbali mzee. Hatuishie hapa. Kwa hiyo tofauti na hizo kuna matukio ambayo tushafanya ambayo Crown Media umetuongelea sana. Crown Media kuna kipindi fulani tumeposti ngoma ya Sielewi na hisi Sielewi. Ya walizungumza sana wakatukompea sio na nani Vibration, yani Vibration na kina P Square wa Niger, wakakompea wazee wangu. Watu wameoga waamini sana sijui Crown Media na sijui Wasafi TV, Crown Media sijui TV gani huko, wakiposti watu wa humu wanafikiri ni hela mzee. Ile pale tufanya hela. Ile pale ilikuwa ni blessing ya kwao, walipenda sana wakasupport. Kwa hiyo ni tukio la kwanza Vibration 1 2 3. Kwa hata Wasafi sijui kama ishai kutugusa hivi. Kwa TV kubwa kubwa huko shagusa, Baba Levo pia kipindi hicho alitugusa naye Baba Levo kwenye ngoma Sielewi aligusa. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana mzee wangu. Tukio kubwa sana nusu yani. Inatupushi sana mpaka tunasogea.
Ya, na tutegemee tukio gani lingine ambalo litasababisha tena mzungumziwa?
Tukio ni hizi hizo ambazo tunafanya vitu vikubwa. Na mimi vitu vikubwa ambavyo tulikuwa tunafanya vitapushi mpaka watu wakubwa zaidi yao. Maybe hata kina Diamond, akina Chino wao hivyo, akina Chui akisema dogo mbona hata supu ngoma kubwa mdogo wangu, acha tufanye remix. Kuona ni tukio kubwa mzee wangu, inaweza katokea tu. Hata Chino dogo anafanya remix supu mdogo wangu. Diamond akachukua wadogo wadogo wakali, tena hapa, au zombi wafanyie beat, wadogo waue. Kwa ni blessings zote mzee wangu. Kwa tukio zinakujaga tu.
Ya, Bwana Shoba Shoba, ni kitu gani ambacho wewe unakitarajia kukifanya kwenye game ambacho pengine ni adimu au hakijawahi kufanyika kwa hapa kwetu chini?
Ya, mimi ni kufanya sound ambayo naamini hata producer Stukizi, kwa maana waga namkubali Stukizi. Yaani nikifanya sound yangu Stukizi asikie, anasikiliza sound hivi anasema dogo mbona amefanya. Udogo ni nani? Dogo lana nataka nimcheki. Diamond akisikia ngoma yangu anasema ya dogo kafanya, nataka nifanye naye ngoma. Kwa waga nategemea kitu nikifanye lazima, yaani nataka nifanye ili Diamond asikie ngoma yangu iwe kali. Yeah.
Ndio kitu ambacho wewe unakitarajia ukifanya kwenye ulimwengu wa muziki.
Yeah.
Vipi ikatokea umepata chance, kwa sababu sasa hivi Baba Levo amezungumzia kwa kiasi kikubwa, umepata chance ya kuambiwa uchague msanii mmoja kwa hapa TZ ambao unaweza kufanya naye collaboration, wewe unaweza kufanya na msanii gani?
Yeah, sema tu ni majaliwa, sema ni majaliwa, ila naamini msanii yote mkubwa nikifanya naye lazima niende.
Lazima wewe.
Ila zaidi kwenda zaidi ni mfano Diamond, kwa maana Diamond ndio msanii mkubwa hapa Tanzania. Yo, nikifanya na Diamond najulikana dunia nzima. Yaani ni moja kwa moja nimeenda hivyo.
Na tutegemee kitu gani ambacho tutegemee kitu gani kutoka kwa Vibration Music ambayo tutaishi nacho siku za hivi karibuni, namaanisha kwenye ulimwengu wa muziki, siko huko ambako tulikuwa.
Ya, nafikiri ni kufanya video tu ya Supu. Kwa mashabiki wa Vibration wategemee tu video ya Supu inakuja.
Video ya Supu.
Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Ya, kwenye video ya Supu ni kitu gani kigeni ambacho tutakwenda kukiona kwenye video ya Supu?
Nafikiri ni uhalisia wa ngoma, ni supu supu nini, ila utaona tu kitu tofauti, kwa ni surprise kwa watu.
Ya, supu iliyozungumziwa supu itakuwepo supu au ni supu itakuwa ni ya kwenye mdomo tu?
Yaani supu babu, yani supu supu supu.
Supu kweli.
Supu laula.
Basi ngoja nimalize na Balenciaga. Balenciaga, neno moja ambalo unaweza ukawaambia mashabiki zako pamoja na watu ambao wanazungumzia mambo mengi sana mtandaoni na mambo ambayo yana trend kwenye mitandao. Kitu kama hicho. Tufunge kipindi.
Yeah, niseme tu nawapenda sana mafans ambao wanafuatilia Vibration, ambao wanafuatilia Balenciaga, Black Genius. So wafuatilie sana tu, wazidi kusupport, maana kuna kazi tusha upload, collaboration tumefanya au tumecollaborate na nani? Na Mick J ipo USA. Video ashaachia jana usiku. Wafuatilie kazi, wasupport kazi.
VibrationTV, burudani masikioni pako.